Azizi Msuya ndio mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana vijana wetu wa Community Sports Bonanza kwa kuorganize hii shughuli ya leo ya kuchangia damu kwa hiari. Swala la kuchangia damu ni la kila mwananchi. Kila mwananchi anatakiwa awe na ari ya kutaka kutoa damu, kwa sababu huwezi kujua kwamba hiyo damu itamsaidia nani. Inaweza kaja ikamsaidia ndugu yako ambaye mko karibu sana. Kwa hiyo vijana wetu wa Community Sports Bonanza wamejaribu kuhamasisha wananchi kuelewa kwamba damu ni kitu cha muhimu katika hospitali. Sisi kama manispaa ya Kinondoni, tatizo la damu ni mojawapo wa tatizo kubwa, hasa kwa kina mama wajawazito pamoja na watoto. Wakina mama wanapojifungua wengi wanapoteza damu nyingi sana. Kwa hiyo unakuta katika benki zetu za damu unakuta damu inakuwa haipo. Kwa hiyo tunapokuwa na benki, kwa hiyo tunaweza tukaokoa maisha mengi sana ya kina mama wanaojifungua. Bado vifo vinavyotokana na uzazi katika nchi yetu bado ni vikubwa. Sasa hivi tuna takriban kina mama 557 katika 100,000 wanaopoteza maisha kwa ajili ya kujifungua.
Naitwa Mary Kauma, ni mratibu wa huduma za maabara manispaa ya Kinondoni. Tunafanya hii bonanza ya jamii spoti. Nia yetu hasa ni ukusanyaji wa damu, kwa sababu changamoto kubwa tuliokuwa nazo katika hospitali zetu Mwananyamala, Sinza, tuna uhaba wa damu, wamama wengi na watoto wanakufa kwa ajili ya upungufu wa damu. Kwa hiyo bonanza, kupitia bonanza hii itatusaidia ukusanyaji wa damu, damu ambazo tutakazozipata tutazipeleka damu salama kwa ajili ya uchunguzi ili zirudi kuhudumia wananchi wetu.
Shabani Salum, natokea jogging ya amani, afya na uchumi. Ushauri tumepata kwamba maelekezo tuje kuchangia damu. Kuna watu wana tatizo la damu hospitalini, ndugu zetu, mama zetu na kadhalika. Kuna wengine walikuwa wanafikiria hii tamasha hili, jogging hili inahusiana na mambo ya siasa, kumbe sio siasa. Hii jogging imekuja kwa tamasha la kutoa damu, kuchangia damu siku ya Nyerere Day. Sasa watu wengine wakachukua hisia tofauti kwamba labda siasa, labda CCM watafanya kampeni zao au chama gani chama gani au diwani au nani, kumbe kuwa hivyo. Na ndio maana watu wanashangaa shangaa, majirani wanashangaa tu hapo, kuna nini hapo? Wito wangu mimi kwanza, serikali inapotoa tangazo kama hili, hao watu wadhamini wawe si mstari wa mbele. Sisi hapa tunafika hapa saa 12 hatujakuta chochote, hamna chochote ya maandalizi. Unaona bwana, hakuna wadhamini, tumeomba siku na Coca-Cola, sio kuna Bakhresa, sio kuna nani, sio kuna nani, hata moja hakuna hapa. Kiasi kwamba imefika hatua hata maji yenyewe tumechanga watu toa hela zao mfukoni kununua maji. Na kawaida mtu mwanajua akikimbia cha kwanza kute maji. Kwa sababu
Naitwa Zainabu Abdu Habibu. Mimi kimenihamasisha kwanza, moja, nasikitika sana nikiona ndugu zetu wagonjwa hawana damu. Sasa sisi tulipopata barua kwa jogging yetu tuje tuchangie damu, nikaona ni vizuri nije tuje tusaidie wenzetu. Mimi nawaambia kina dada waache uoga, kwa sababu wengi sana walichofanya wasije ni uoga. Kwa hiyo watoe tu uoga, kwa sababu wanajua akija labda ataambiwa aidha labda umeathirika, aidha ni nini, lakini mtu ni lazima ukubali matokeo. Kwanza ni vizuri sana mimi kama mimi nikijua afya yangu, kama nipo poa au niko vipi. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana kwa mama wenzangu, nahamasisha wasiwe waoga, waje wachangie damu.